Sisi tulikwenda kufanya utazamaji katika maeneo mbalimbali na vigezo tulivyokuwa tunavitumia ni vile vigezo. Hakuna vigezo maalum vya kitaifa na kimataifa, isipokuwa kuna viashiria vya kama uchaguzi ulikuwa huru au wa haki, ama ulikuwa huru lakini sio wa haki, au ulikuwa wa haki lakini sio huru, au ulikuwa sio huru na wa haki. Lakini pia tunaangalia iwapo uchaguzi ule labda uliharibika, maana yake haukufikia hatua ya mwisho. Tulikwenda kutazama baadhi ya maeneo ambayo tulikuwa tunayashughulikia ni kuangalia kama kampeni zilikuwa huru, zilikuwa zenye utulivu, ambapo wagombea wa vyama mbalimbali vya siasa, wanasiasa walifanya kampeni zao huru bila vitisho na bila rushwa. Lakini pia tulitazama wagombea wanafuata taratibu na mwenendo katika kuendesha kampeni zao na kufuata kanuni za maadili zinazoongoza mchakato wa uchaguzi, kwamba kila uchaguzi una kanuni za maadili. Kanuni hizi huwa zimeonyesha makatazo yale ambayo sio ya kufanya na yale ya kufanya katika kipindi chote cha kampeni. Lakini pia tulijaribu kuangalia kama vyama na wagombea wanaoshindana wanapatiwa fursa sawa za kusikilizwa kupitia vyombo vya habari na njia nyingine, vyombo vya habari vya umma na vyombo vya habari binafsi. Lakini pia tulikuwa tunaziangalia kama kampeni zile zinashughulikia masuala ya kiuchumi, kisiasa na maendeleo, badala ya kujikita kwenye mambo madogo madogo binafsi ya wagombea. Kwa hiyo baada tu ya kuwa tumemaliza kufanya zoezi hili, tulilifanya katika mikoa 10 na halmashauri 61 au majimbo 61. Tulikuwa na waangalizi kule waliokuwa wanaangalia haya tuliyoyaweka hapa kwamba yatusaidie kupata vipimo vya uchaguzi ili tuweze kuwa na kauli ya kwamba ama uchaguzi ule ulikuwa wa namna gani. Kwa hiyo tuliangalia matukio, tuliangalia ujumuishi wa makundi mbalimbali ya jamii, wakiwemo watu wenye ulemavu, wakiwemo wanawake. Tuliangalia ujumuishi wa makundi ya vijana, tuliangalia namna ambavyo upigaji kura ulikuwa unaendeshwa na namna ambavyo wasimamizi wa uchaguzi walikuwa wanaendesha zoezi hili kwa weledi na namna ambavyo walihitimisha shughuli nzima ya kutangaza walioshinda na walioshindwa. Kwa hiyo tulikuwa na changamoto mbalimbali ambazo kwa kweli ni changamoto za kiuchaguzi. Inawezekana ninyi kama wanahabari mmekuwa mkiripoti matukio mbalimbali sehemu mbalimbali, lakini matukio yale pengine yamemalizwa, pengine mengine bado labda kuna changamoto za kukata rufaa. Hizo ni kawaida katika uchaguzi. Mahali ambapo yametokea vitisho fulani ambavyo vilitaka kupelekea kutokuwa na amani, bado vyombo vyetu vya usalama vilifanya kazi yake vizuri. Sasa leo katika ripoti yetu ya awali tunataka tu tuonyeshe kwamba kwa kweli baada ya kuwa tumefanya shughuli zote hizo na taarifa tumeletewa ofisini na waliokuwa field, waliokuwa viwanjani, tumeona kwamba uchaguzi huu ulikuwa ni wa kipekee, ni uchaguzi ambao ulikuwa na mazingira safi, ni uchaguzi ambao wapiga kura walikwenda kwenye vituo wakiwa huru, hakuna aliyelazimishwa, lakini pia walikuwa na imani na namna mchakato mzima unavyoendeshwa. Na hata baada ya kumaliza kupiga kura, tulipokuwa tuko mitaani, tuliongea na wapiga kura, walifurahishwa na namna ambavyo tume ya uchaguzi ilikuwa imejipanga, namna ambavyo matokeo yamekuwa yakitolewa, lakini namna pia ambapo washiriki mbalimbali wameshiriki, wakiwemo wale waliokuwa wanashindana, yani wanasiasa. Kwa hiyo utulivu na amani Vimeletwa pamoja na namna ambavyo Tume ya Uchaguzi ilikuwa imejipanga. Lakini pia upigaji kura ule umekwenda vizuri, na umekwenda vizuri kwa sababu ya elimu iliyotolewa na vyombo vya habari. Vyombo vya habari mara hii mlikuwa mstari wa mbele na swala la uchaguzi mlilipa nafasi kubwa. Tunakumbuka sisi hapa tulikuwa wakati mwingine tunahudhuria hata vipindi vitatu kwenye televisheni, kwenye radio, mnakwenda asubuhi, mnaambiwa tena mchana kuna nini, kuna kitu gani, mnaambiwa jioni kuna kitu gani. Tuko tunakwenda tunatoa elimu ya mpiga kura, lakini pia tulibahatika kutoa elimu ya utazamaji. Na tulikuwa na maswali ambayo tulikuwa tunaulizwa, maana ya utazamaji ni nini, maana ya utazamaji uchaguzi huru na haki. Na ndio maana tumeandaa hapa mada mbili ambazo tutawapa nyinyi waandishi wa habari ili muweze kutusaidia kufikisha habari hizi kwa wananchi, kwa sababu wakati mwingine kuna mkanganyiko tu na mtu anaweza akaamua tu akasimama tu akasema hiki kilikuwa hivi, hata kama hakikuwa hivi, lakini ni kwa sababu hajui maana ya jambo lenyewe. Sasa tumejaribu kufafanua katika hizi mada mbili. Mada ya kwanza inasema inayohusu utazamaji. Nini misingi ya utazamaji? Tunapokwenda kutazama, pamoja na kwamba hakuna viwango maalum tunavyokubaliana, kwa sababu viwango vya uchaguzi huru na wa haki mara nyingine vinafuata na utamaduni wa nchi husika. Yako mambo yanaingia tofauti na nchi nyingine inakwenda tofauti, lakini tunafuata yale matangazo ya kimataifa juu ya uchaguzi na ya kitaifa, kwamba tunayo misingi, tunazo sheria. Sisi Tanzania tunazo sheria kama 8 zinazosimamia uchaguzi. Kwa hizo nazo tulikuwa tunaziangalia kuona kama zilifuatwa, lakini mwisho wa siku tuliona kwamba mazingira yalikuwa ni bora mno, na wananchi hata waliokwenda kupiga kura wamepiga kura kwa uhuru, na kama wamepiga kura kwa uhuru, basi hata matokeo yake watayaona ni matunda ya uhuru wao. Kwa hiyo na kuyaamini.